Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Sadali zimeisha, sada saja pata. Ah, umemchukulia jirani yako. Zimeisha? Naam. Za aina moja au aina tofauti? Naam. Aina moja. Basi mpe usadi saa moja, mimi nitampa nyingine. Barakallahu fika. Tunaendelea na darsa letu la Asiyam mwaka 2024, na leo tunaingia kwenye sehemu ya saba. Kuipokea saumu ni mambo matano. Bado tupo kwenye jambo la kwanza, islahul qulub, na leo tunaingia islahul qulubi D. Islahul qulubi D, ambayo inasema as-surur. As-sururu, na ukiandika al-farahu ni sawa. As-sururu au al-farahu. Kupokea mwezi wa Ramadhani ni kufurahika nao, kufurahika na mwezi, KUTENGENEZA nyoyo. Sehemu D inayoitwa as-sururu au al-farahu. Tuangalie furaha ni nini kwetu sisi viumbe. Furaha ni nini kwetu sisi viumbe? Alafu utakuja kuona furaha zimegawanyika aina ngapi na zinaitwaje. Wanachuoni wameieleza furaha katika mapito tofauti tofauti, lakini mimi nimechukua mapito haya: as-sururu au alfarahu ni sawa. Ukikuta kwenye sentensi yameandikwa maneno mawili kama vile alfarahu wasururu binabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaweza kukuta yameandikwa hivi kwenye sentensi moja, yanakuwa yana maana mbili tofauti. Mtu akisema ahmadullah wa uthani alaihi, hamdu na thanau zote ni sifa, lakini zinakuwa hapo zina maana tofauti. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu na moja ni zile alfarahu na asururu kwenye sentensi moja zikaungwa, yani alfarahu wasururu, maana yake hii moja itakuwa ni furaha, hii moja itakuwa ni shangwe. Kufurahika na kushangweka ni vitu viwili tofauti. Sasa hapa tuna au ni neno moja lile, hatujaliunga. Kwa hiyo unaweza kuandika sururu Ni furaha, au ukatumia alfarahu ni furaha pia. Sasa asururu, kufurahi ni nini? Kufurahi ni nini? Ladhatun, ladhatun, ladhatun fil qalbi, fil qalbi, fil qalbi, ladhatun fil qalbi linaili, linaili, linaili almushtaha, almushtaha, almushtaha. Ambaye bado aniambie, nitarudia. Asururu au alfarahu ladhatun fil qalbi li
Linaili almushtaha.
Almushtaha. Furaha ladha inayopatikana moyoni, na ndiyo maana katika vitu ambavyo ni islahi alqulubi, vinavyotengeneza nyoyo ni furaha. Furaha huwa inautengeneza moyo. Huzuni, mawazo huwa zinaharibu moyo. Alfarahu au assurur ladhatun fil qalbi, ni ladha inayopatikana moyoni. Linaili lmushtaha, kwa kukipata unachokihitaji. Linaili lmushtaha, kwa kukipata unachokihitaji. Swali, Ramadhani tunaihitaji hatuihitaji? Tunahitaji. Kwa hiyo tukasirike au tufurahike? Tufurahi. Wale ambao hawahitaji Ramadhani wanakasirika sana. Ah, kushinda na njaa tu bana. Kwa wale ambao wamemsikiliza Profesa Janabi kwenye Busati la Mtoro akieleza saumu kisayansi, utatamani ufunge kila siku. Kwa hiyo sisi tuna furaha kwa kufika Ramadhani, na sio Ramadhani tu, ibada yote ikifika muda wake mtu lazima ufurahi. Hata wakati wa sala ulikuwa ukifika, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Bilali, arihna ya Bilali, arihna, tupe raha, tupe utamu. Nabii Aisha radhiallahu anha anasema ulikuwa ukiingia muda wa swala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatubadilikia kama vile hatujui kabisa. Ukiingia muda wa swala, Mtume anabadilika kabisa kama vile yani hatujui kabisa, anashughulishwa na swala tu. Kwa hiyo tunauhitaji mwezi, lazima tufurahi. Tusipofurahi tutakuwa tujamuunga mkono Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu itabidi tumuunge mkono. Sasa furaha ziko aina ngapi na zinaitwaje? Ukienda kwa watu wa madisko, piga kelele, wanafurahi, wanakasirika, shangweka, hiyo ni furaha pia, si ndio wanachohitaji?
Lakini inaitwaje? Na dini inaihukumu vipi? Umeletewa rushwa ofisini, kama wale vijana waliopewa pesa ili wamwagie tindikali yule kijana aliyekuwa kiongozi wa takwa, aliyekuwa analinda mali zisipotee za Uislamu, wakaajiriwa waje kumwagia. Walifurahi kupata pesa, lakini furaha ile inaitwaje? Kwa hiyo asururu au unaweza kuandika alfarahu au asururu thalathatu anwa'i, thalathatu anwa'i. Hata inaweza kutokea mtu amechukua ardhi ya jirani yake, kapelekana mahakamani, akamshinda kwa mbinu, kwa hila, kafurahi. Ni sawa, ni furahi kwa sababu pata ladha moyoni kwa kupata anachokihitaji, ni sawa. Lakini hiyo ni furaha gani? Na kuna aya zinaisema hiyo ni aya gani? Tumechukua aya chache. Tumesema alfarahu au sururu nini? Thalathatu anwai. Kufurahi kuna aina tatu. Kuna aina tatu. Si tunafurahi Ramadhani imeingia, ni aina gani unakufurahia hiyo? Ya kwanza, aina ya kwanza ya kufurahi inaitwa arridha. Arridha, arridha wasur'atu, wasur'atu kwa sin, wasur'atu alqabuli, alqabuli, alqabuli. Aina ya kwanza ya kufurahi inaitwa arridha wa sur'atul qabuli. Arridha wa sur'atul qabuli, qabuli, kuridhika pesi wa kukubali na wepesi wa kupokea na kukubali. Kuridhika na wepesi wa kupokea na kukubali. Kuridhika na wepesi wa kupokea na kukubali, aridha wa suratul qabuli. Hii ni furaha ya muumba wetu. Furaha ya nani? Ya nani? Ya Allah. Mwenyezi Mungu hupata naye huwa anafurahi. Tena kuna baadhi ya hadithi husema hucheka haswa. Hatuzungumzii kicheko cha Allah, tunazungumzia furaha, kwa sababu kufurahi sio lazima ucheke, na unakupa kucheka hujafurahi. Lakini aghlab ukiulizwa Mungu huwa anafurahi, furaha ya Mungu inaitwaje? Nisomeni, inaitwaje? Uislamu bwana unachambua kweli kweli, wanachuoni bwana. Ndio maana hapa tunasema qala muallifu rahimahullah. Sheikh Ali alikuja nyumbani leo kunisalimia, akakuta kuna mtu mmoja yuko Dutumi Morogoro huko, mchokozi kweli kweli, yani kila akisikia Jambo lina mushkili nao. Yaani hapa hivi hii ikiruka tu ni jamaa nayo hafanyi shughuli mpaka isikilize mpaka mwisho. Alafu anaandika maswali yake. Akasema, shekhe, sijaelewa ni kwa nini ukianza darasa unaanza na a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim qala mualifu, kuna maana gani? Hawa watunzi wa vitabu ni lazima tuwaombee dua, walipata shida kweli kweli. Ukisoma Ar-Rihlatu fi Talabil Hadithi, kitabu cha Imamu al-Baghdadi, anaeleza watu walivyosafiri kwenda kutafuta hadithi. Wako watu walisafiri kwenda kutafuta hadithi miaka 20 hawajarudi nyumbani. Leo sisi tunaona wanachuoni ni watu wadogo. Imamu Shafii rahmatullahi alayhi aliulizwa masala na akawa amekaribishwa kule kwa Imamu Ahmed bin Hanbali rahmatullahi alayhi. Alipofika usiku, akimhadithia Ahmad bin Hanbali mwanae kwamba mimi katika dunia hii katika wacha Mungu naofahamu ni huyu bwana aliyekuja shekhe wangu. Mtoto wake wa kike akataka kumpa mtihani Imamu Shafi kuona kweli ni mcha Mungu. Kapa mtihani, akaandaa chakula kingi sana, akamkaribisha Imamu. Imamu Shafi akila chote akamaliza, akamwandalia maji ya kutawadha kwamba afanye qiyamu layl. Yule binti akawa halali, yuko chongo macho tu, bwana atatoka. Asubuhi anakwenda kushika chombo cha maji kimejaa tele, akajua huyu bwana hakutoka kwenda kulala huyo. Anakwenda imamu msikitini, anafika anaosha uso, anasukutua. Yule binti akaona mcha Mungu gani anatoka nyumbani bila, anaenda kutawadha wapi? Msikitini. Akaambia, baba, ulisema mcha Mungu hana chochote huyu, wewe hana kitu chochote. Kwa nini? Kaambia, wewe baba ulishatufundisha kwamba wacha Mungu kawaida huwa hawalagi sana, luqaimat, matonge matonge hivi. Sasa huyu jamaa jana nimetayarisha chakula baba kingi, kakipiga chote kamaliza. Kingine anasema nilimwekea maji ya kutawadha huyu bwana, lakini mpaka asubuhi nimeenda kuangalia chombo kimejaa ndi. Kwa hiyo alilala usiku huyo. Na yule ulituambia wacha Mungu usiku huwa lazima wasimame tu. Alafu nimeshangaa bwana kaenda akatawadha msikitini badala kutoka na udhu nyumbani. Akasema tumuulize rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu, kumuuliza bwana, jana wewe uliletewa, ulinishanifundisha kwamba tunakula kidogo, lakini jana umekula chakula kingi vipi? Akasema mimi wallahi dunia nzima hii hakuna nyumba ambayo naitakidi na chakula cha halali isipokuwa hapa kwako. Ndio chakula cha halali tu kinapatikana. Kwa hiyo nikipata mimi sifanyeje? Nakipiga kweli kweli. Yule binti akaona, ha, kumbe kwetu kuna chakula cha halali. Na jana maji shekhe ukutoka usiku ukuswali. Akasema jana sijalala kwa sababu nilikotoka nimeulizwa masala 40. Kwa nilikuwa napitia majibu kabla sijaenda. Kwa hiyo sikulala kabisa. Yule binti akashtuka, ha, sisi twalala alafu tufanyaje? Tuamka. Huyu hakulala kabisa. Sawa, lakini sasa mbona umeenda kutawadha msikitini? Sasa sikutawadha msikitini. Tufika msikitini nilikuwa nasukutua kuondoa balgham ya kinywa na usingizi nilinawa. Kwa hiyo sikushika udhu. Binti akashangaa kwamba huyu bwana tokea udhu aisha mpaka sasa watu wa namna hii lazima tuwatakie dua. Kwa hiyo watu wanafukunyua kwamba Mwenyezi Mungu anafurahi. Ile furaha ya Mungu ni furaha ya aina gani ile? Inaitwa aridha. Na tumeleta kitabu hapa cha hadithi kuonyesha Mungu anafurahi. Tumeleta hadithi. Furaha ya aina ya pili, furaha ya pili inaitwa idraku almala, naam, Kafu haina idraku, yani kama kudiriki.
Kafu. Kafu na wao mbele.
Idraku almalaimi.
Almalaimi, malaimi, idrakul malaimi, kufikia lengo ya kupata kitu kizuri chenye manufaa. Kufikia lengo kupata kitu kizuri cha manufaa. Kuna furaha inaitwa hivyo, idrakul malaimi, kufikia lengo ya kupata kitu chenye manufaa. Umemlea binti yako mashaallah, ukamsomesha akamaliza Mungu akaolewa, hiyo ni furaha ya watu gani? Furaha ya kina nani? Na bwana shemeji yuko chini kwa sisi wanadamu aina gani? Furaha ya watu gani hiyo? Furaha ya waumini, furaha ya waumini. Idrakul malaimi, kufikia lengo ya kupata kitu kizuri chenye manufaa. Aya yake Ali Imrani, ile ya pili aya yake suratu Ali Imrani 169 mpaka 70, 169 mpaka 70. Kitabu hii hakimu huwa tunazamia kama ni mbaya. Ali Imrani 169 mpaka 170, nasemaje Imam?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi
Amwata, msidhanie wale waliokufa katika kupigania Mwenyezi Mungu wamekufa hao.
bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaqun
Wako kwa Mwenyezi Mungu wanapewa riziki tena.
farihina bima
Farihina bima ata humullah, wanafurahia yale waliopewa na nani?
atahumullah.
Kwa sababu wamefikia lengo. Kule kiyama kuna watu watamuomba Mwenyezi Mungu warudishwe duniani tena na dunia irudi tena. Wako tutamwambia Mwenyezi Mungu turudishe duniani tena, alafu na makafiri warudishe tena wawepo duniani. Watu wote waliopigana jihadi wataomba warudi huku wapigane tena. Kwa wale watakaopewa kule wataona, kumbe ningepigana vita zaidi ningepewa zaidi ya hii. Kwa hiyo farihina, unaona hapo ni furaha, wanafurahi watu wa peponi. Inaitwaje? Inaitwaje?
Idrakul malaika.
Idrakul malaimi. Wamefikia lengo hawajafikia? Wamefikia kile ulichokuwa unatafuta. Kwa hiyo sisi hata ndani mwezi wa Ramadhani tuna haki ya kufurahi, kwa sababu sisi tunayakini kwa rahma za Mwenyezi Mungu tutafikia lengo la kupata maghfira, la kupata rahma, la kupata itqu minan nar, la kupata toba. Tuna matamanio hayo, tutafikia. Kwa lazima tufurahi hata kama mwezi haujaisha, kwa sababu kila siku, kila siku tena jamani, kuna nafasi wakati wa kufutari, wakati wa kufutari, wakati wa kufutari. Umeshafungua muadhini wako, umeswali magharibi, hujaanza futari, omba dua, omba dua. Ule wakati wa kufutari ndani ya mwezi wa Ramadhani ni waktul ijaba, ni wakati wa fanyaje? Omba hapo dua yako hapo. Kwa sisi tuna uhakika riziki zitazidi na zimeshazidi tayari, tutayapata haya. Kwa hiyo hatuna shaka, ndio maana tunatakiwa tufurahi.
Aya nyingine surati Yunus 58. Yunus 58. Qul, si aya tumezoea. Qul bifadli wa bi fabidhalika falyafrahu.
Bifadlillah wa birahmatihi falyafrahu.
Qul, waambie hao bifadlillah. Yunus 58. Kwa Uislamu waliopewa hao na Qur'ani au na kwa kupewa mtume, fal wafurahi watu, dhalika khairum mimma yajmauna. Kufurahikia nguzo za Uislamu, kuzifurahikia, kumfurahikia Mtume Muhammad ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Idraku al mbona mnakuwa waoga au mnakuwa sauti zisiingie humo? Idrakul malaimi. Kwa ile qul bi fadlillahi wa bi rahmati, natakiwa tufurahi sisi, fabidhalika falyafrahu. Ziko aya nyingi za kufurahi. Hata watu wakiingia peponi watapeana bishara, watafurahi, watapongezana hivyo. Ya tatu, si ndio hiyo? Tulisema ziko aina tatu. Inaitwa asururu au alfarhatu, alfarahu. Inaitwa asururu, alfarahu, alhawa walbatilu. Alhawa walbatilu, alhawa walbatilu, alhawa walbatilu. Ina aya? Ndiyo, ina aya na yenyewe. Alhawa walbatilu ni nini?
Kama miziki huko nasema.
Alhawa walbatilu ni nini? Matamanio na nini? Na batili. Ukatongoza kadem kakukubalia, ukaenda ukarefresh mind, ukatoka umechangamka, umefurahi, hujafurahi, umefurahi, lakini ile furaha ile inaitwa alhawa walbatilu, ambao Mungu amekataza hiyo kwenye Qur'ani. Ushahidi Alu Imrani 188. Alu Imrani 188. Tuhakikishie Alu Imrani 188. Mungu anajua ni furaha hiyo, lakini anasema usifurahi kwa hivyo. Alu Imrani 180. Batilu, upuuzi na batili, matamanio tu yasiyokuwa na maana. Mnakwenda kwenye uchaguzi, mnafanya hila, mnaiba kura, halafu nyinyi mnashinda, halafu mnafurahia. Hiyo ni alhawa walbatil, ni furaha ambayo haikubaliki. Wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu, inaingia hapo kwenye uchaguzi, inaingia. Kuna watu wanatakiwa wasifiwe kwa kitu ambacho wao sio washindi. Nataka kusifiwa lakini Yesu washindi. Wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu, sio kwamba lazima ufanye tu. Ushindi haukuwa kwako, ulikuwa ni wa mtu mwingine ukaupora, lakini kwa sababu una nguvu fulani mkafanya mapati kujipongeza, hiyo pati yenu inaitwa alhawa walbatilu. Muda umetuishia.
Aya ngapi? Aya ipi ambayo
Ali Imrani 188. Tunaongeza tena Suratul Qasas 76. Ndio maana Qur'ani ukisoma ni tamu mno bwana. Sasa kwani kwenye kupiga kura watu wakishinda kuna aya yao? Ndio hii. Wale ambao wameshinda bila ku Al-Qasas 76. Si mko humu viongozi mmo. Kwa tunawarudisha kidogo kidogo. Naam. Al-Qasas. Haionekani sheikh. Kwa masafu yako hamna. Al-Qasas, ngoja tuthibitishe maana inawezekana sio sura hiyo nimeinukuu labda. 76 inasemaje? Inazungumzia hii alhawa walbatil.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema inna Qaruna kana min qaumi Musa
Inna Qaruna kana min qaumi Musa. Sasa alikuwa Karuni katika lile kundi la Musa lile.
fabagha alayhim
Akafanya mambo ya kipuuzi sana, kuwaua watu, kufanya nini, kudhulumu.
wa atainahu min alkunuzi
Na tulimpa mali nyingi sana huyo Karuni huyo.
ma inna mafatihahu
Mali ambayo funguo zake tu, funguo za ile mali, yani kufungua wale masefu. Latanuu ni nzito sana, yani ukiweka hata kwenye ngamia kama 10 kuzibeba ni nzito.
latanuu bil usba ulil quwwa.
Wale waweza kubeba wengi.
Qala lahu qaumuhu la tafrah
Watu wake walimwambia la tafrahu,
inna Allaha la yuhibbul farihin.
Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufurahi, wenye tabia kama ya kwako wewe. We Karuni usifurahi wewe.
Sallu ala rasulillah.
Allah. Mungu hapendi watu wa hivyo. Kwa hiyo kazi yako wewe unachukua watu unawapa ofa baa pale, kazi yako ni kunani? Rais mheshimiwa. La tafrah, usifurahi kwa hiyo, kwa sababu inna Allah la yuhibbu, Mungu hapendi wenye kufurahi hiyo, ambao ni alhawa wal batili. Tumemaliza muda wa darsa. Kesho tukiwa hai na salama tutasoma Ramadhani husema, halafu na Mwenyezi Mungu huwa anafurahi. Tutatoa hadithi hapo. Muda umeisha. Naam.
Ile furaha namba 2 Yunus ni 58 au ni 50?
Yunus 58.
58.
Nyekeza kwangu. Kesho tunarudi hapa. Hatuwezi kumaliza leo, kuna watu wanakaa mbali. Saa 11, saa 12 kasoro 25, kipindi cha maswali.